Tunaenda into our second topic ambapo tunaongea kuhusu watoto and their playtime. You know how it used to be zamani na venye iko sasa, how things have changed.
Nowadays it's very dangerous. Unakumbuka tukicheza brikicho? It was very nice.
Unaenda kujificha.
Unaenda kujificha. Siku hizi ati watoto wanacheza brikicho alafu mtu ana update status, "I'm just hiding behind the table." Sasa
Akiwa amejihide ana
alafu ana update status. Alafu unaona ule mtu anamtafuta ameandika hapo "I like."
Alafu anamtap, nimekuget.
Yeah.
That's funny.
Kind of, okay.
Alright, sasa but ni nini kimechange? What has changed kwa venye zamani watoto walikuwa wanacheza na sasa?
Sisi wenyewe tukiwa wazazi tumekuwa bit too modernized. Unaona ya kwamba mtoto anaanza kukua mature, more mature than they're supposed to be.
Pia tuna population, hata mashamba yenyewe hatuna, uwanja hatuna, so hata unapata mahali mtoto anaweza toka nje, vile zamani tulikuwa tunacheza hiyo chama ma nini nini, we don't have those places. Sasa inabidi mtoto awe indoors na hizo mnasema zimetayarishwa tayari akae kwa TV nini nini kucheza hizo vitu, kwa sababu hatuna space.
Wakati ulikuwa mdogo, mlikuwa mnacheza what kind of games?
Kalongo.
Kalongo.
Unaiba sukari, mnaenda mnatengeneza huko nje, lakini saizi hakuna.
Ungeweza kutengeneza jiko na kimkebe tumeokota, lakini kids have become so classic. Akiokota mkebe ataona wale wenzake wataweza kuniita chokora.
Nilikuwa nacheza kutengeneza zile gari za kwenda hivi kukimbiza Hizo hizo unaona, lakini huku wapi?
Zile za waya.
Kwa sababu hakuna field mtu anaweza cheza.
We were skidding in the open when it's raining.
Kukinyesha basi.
Lakini kwa saizi hii yote imetokana na utandawazi tu. Sio kitu kingine. Kwa sababu wazazi wanapenda watoto wao. Inaenda kumprotect mtoto wao, anamweka ndani ya nyumba akae. Yaani sasa kumbe ile ni effect ya
Lakini hiyo pande ya jirani pia, kama uamini jirani vile watoto, unasikia mtoto amepotea anaibiwa mtoto, ama tabia ile mtu mzima huwa anaenda anachukua mtoto wenyewe anafanya naye anadefile vitu kama hizo, unakuwa umeogopa.
Tumeingia kisiti sana yani. Hatutaki watoto wetu waingie mashinani. Sasa hiyo ndio shida, unaona watoto ati wana shida hii, wana shida hii. Na wamebadilika kabisa. Lakini kama angekuwa ushambani huko, ingekuwa tu salama kabisa. Wangekuwa wanacheza hizo vitu tulikuwa tunacheza, wangekuwa sasa hivi wanacheza.
Kwa mfano ushago watu wana distance kubwa sana ya kucheza. Ushago mtoto unakuta na kilomita labda 5, anaweza akatoka shule akacheza the way anavyotaka.
Na hiyo ni point mzuri sana umesema kuhusu space, na kuna mtu amesema town hakuna space. Lakini pia unapata mambo ya land grabbing.
Space ni
Unapata kuna land imeallocatiwa for children's playground, mtu amekuja amedevelop.
Amedevelop, ameweka industry.
Hiyo pia ni shida.
Hiyo ni shida ambayo ni kubwa sana. Hiyo ni mbaya sana.
Wewe uko na watoto?
Mimi niko na watoto.
Unawachanga wakacheza nje?
Wangu hawajafika hiyo kiwango, ni wadogo.
Wakifika kama 5 hivyo.
Kucheza hata kwa kuchezea ndio hakuna. Kucheza naweza walau wacheze, lakini mahali naweza waambia wachezee hata hakuna. So hapa environment ndio tu naweza sema inazuia.
Niko na granddaughter moja na watoto wawili wakubwa adults, alafu kuna space ya last born 15 years. Sasa huyu ambaye last born yangu she's 7 years. Dada yake ni celebrity, anaitwa Moesha. Na sasa badala aende akacheze, ye saa zake zote anataka role model yake kuwa kama Moesha. Anajaribu kumwangalia vile ana dance, anamwangalia vile anafanya nini, anatengeneza chakula yake microwave whatever. Sasa inakuwa ni ngumu sana kumpush aende acheze kwa sababu anasema mom, mimi nataka kuwa kama Moesha. Kwa hivyo hiyo ni kitu kimoja pia, looking into the role models.
Tulikuwa tunacheza na game na best yangu, ile game ya tipo ni yako tipo. Mimi kumgonga tipo hiyo akakimbia mpaka boda ya Uganda. Nikimtafuta nafanya na tear gas.
Alafu pink screen. Okay,
Kevo ujue mimi nimeumia na tear gas juu yako.
Okay, kwa sasa tuangalie JB TV.
Na ni tani yako.
Matatu.
You're a kid at heart. Wewe, you're not a kid at heart. You're a kid.
Hizo
Yes.
ni mtoto wa Mungu umeambia hivyo.
Eh, ni mtoto wa Mungu.
Na umeona vile najua kucheza hizo magames.
No, it was nice.
Hizo magames zingekuwa Olympics, si ningekuwa na ma gold medals.
But exactly. But unaona sikwambii kwa ubaya, nakwambia I liked the games. Juu zimenikumbusha hata mimi. Ah, usikuwe defensive. Ah, sina pink splash. Anyway, kwa sasa tuendelee na mada hii.
Pande yangu kama security iko ama ku trust your neighbor, utawacha waende wacheze nje na waende wacheze na watoto wenzao na warudi. Na kama insecurity kama haiko, unasikia mtoto amekidnapiwa, alafu unasikia unataka ransom ya kiasi fulani. Hiyo inafanya yani mtoto atakuwa indoor na akaa hivyo hivyo.
So nikifanyike basi? Tutafanyaje?
Security kama iko, watoto watacheza juu insecurity ndio inafanya hizi mambo pia.
Mtoto unampa chance ya kucheza, ndio pia mind ikuwe free na environment. Moso it's your time, uchukue ukae na mtoto. Si lazima ukae na yeye masaa marefu ama lisaa lizima. Mualert, daddy, mami, ukienda kucheza chunga mtu fulani fulani fulani, tayari utakuwa umemualert.
Watu waanze kuwa open, kuinteract, wawe Kwa neighbors, wa form communities whereby they can be looking at each other.
Kuinteract na neighbors.
Katika Ministry of Education wanaweza kuintroduce to be in the syllabus, maybe in the social studies, ipate kuwa iko awareness of that kind of a topic. Kwa hivyo mtoto akiongeleshwa na mtu ambaye ni stranger ama mtu akiongeleshwa na mtu ambaye hata kama ni relative, anaweza ku identify exactly huyu mtu lengo yake ni gani, because the current children we're having are very bright. Also in church, it should be a topic in the Sunday school, as the pastors or the fathers when they speak.
And how do you encourage your kids ku exercise kama wanashinda kwa nyumba? How do they exercise and how do they develop social skills?
I take my children for swimming. I take them to parks like Luna Park, and also I also advise that for these holiday camps, and also wakiwa nyumbani, wakitoka shule, listen to them, waangalie how far is their degree of interaction with the children at school. Ukiona ambaye anaongea negative sana, you should be able to come in as a parent na encourage.
Sana sana wewe uko na mtoto masaa kidogo sana na mwalimu ako na mtoto masaa mingi kushinda venye wewe uko naye. So wewe unakuta kwamba wewe kuinua ule mtoto uko na time kidogo sana, lakini ule mwalimu anaweza badilisha ule mtoto na amweke katika ile mwenendo unafaa,
Kweli kabisa.
juu yeye ako na ile wakati mwingi na yeye.
Alright, sawa, asante sana. Lakini it's very obvious, JB, ya kwamba we need to really balance it out. I mean, mtoi kucheza nje as opposed to security.
That's true.
It's tricky. It's a very tricky thing to
And also as a lady amesema to make sure hizi games zimepelekwa kwa shule, mpaka mtu akifanya hizi magames kalongo nini anapewa exam. Ingekuwa brikicho mimi nitapata A sababu nikisoma tu hivi kwa flag post hakuna mtu ananiona.
Hakuna mtu anakuona, eh?
Yeah, this is advantage of being compatible.
Advantages of being thin.
Yeah.
All right.
No, I'm not I'm compatible.
Oh, hujamaliza? Eh, okay.
Yeah.
Oh, you're compatible.
Yeah.